Assalamu alaikum, natumai wote sote ni wazima. Jambo la kumshukuru Mungu kama umeamka salama. Kuna jambo leo nimeona Simba tukishare wote kwa pamoja, tukapeana ushauri, tukaulizana. Kuna jambo mimi nimelitizama kwa kina zaidi, nikanajiuliza sana. Leo asubuhi nimeamka nikapanda bodaboda, panda bodaboda naelekea mjini. Natizama hii bodaboda vizuri, haina side mirror. Nikamuuliza hii bodaboda, muuliza driver Toyo, kwani pikipiki haina side mirror? Ah, akaniambia side mirror zimevunjika. Ah, nikachukulia tu poa, kwa sababu huwezi jua mtu akapata ajali pikipiki zenyewe za dewaka, alafu unakuta labda bado hajapata riziki ya kununulia. Ila kilichonikera zaidi, ndugu yangu, ndugu zangu, nimekutana na dereva Toyo kanunua pikipiki, sio kanunua yeye, kanunuliwa ya mkataba mpya iko dukani. Jamaa amekabidhiwa pikipiki, na mtizama kwa macho yangu, tajiri kajipindua, kafungua side mirror. Namuuliza, kwa nini unazitoa hizo side mirror? Side mirror si kwa ajili ya kusaidia wewe kuangalia nyuma? Anasema hapana. Nilichoka kweli, nikajua kwamba bodaboda mi naweza nikasema sijui wana mapepo. Ningeomba rai, yani ningeomba serikali ijaribu kuchunguza vizuri na kusimamia bodaboda wengi. Nimefikiri nikaona sababu ya ajali nyingi ni kwa sababu pikipiki nyingi hazina side mirror. Unaweza ukakuta pikipiki 1,000 utakaikuta zina side mirror labda ni pikipiki za private, lakini sio za bodaboda kabisa. Bodaboda umepanda pikipiki, pikipiki yake haina side mirror, amezitoa amezipeleka wapi? Ukimuuliza jibu hakuna. Alafu muda huo yeye yuko hapo nyuma, yaani amekupakia wewe abiria, ukimuuliza, yani akisikia sauti ya honi huko mpaka ageuke nyuma. Hivyo unageuka ukute kuna kitu mbele, hujaparamia. Mi ningeomba serikali ifuatilie hili swala, waangaliwe, trafiki wasimamie kwa kina zaidi, waendelee kufanya msako wa pikipiki, kwa sababu side mirror ilivyowekwa ni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mtu anaona nyuma. Kwa nini wenyewe watoe? Mbona gari zote zina side mirror? Kwa hiyo aliyeweka labda si mjinga, aliyeweka ameweka kwa sababu ina sababu, ina maana yake, ili msaidie. Na side mirror ukitizama unajua nini kinachokuja nyuma yako, na inakusaidia kujihami, utasogea pembeni, lakini yeye anatoa. Na ndio maana kinachochangia mabodaboda wengi kufa na pikipiki nyingi kugongana ni kwa sababu wanatoa kile kitu cha muhimu cha kutizama nini kiko mbele, nini kiko nyuma yake. Mimi ni hayo, na pia mimi si mkamilifu sana. Kama nitakuwa nimekosea, naombeni mtanisamehe, ila mimi ni maoni yangu hayo na ushauri. Pia mnaweza mkanisaisha kwa mahali niliyekosea, ili tuende kwa pamoja, tuelewane na kuisongesha gurudumu vizuri. Asanteni sana.